Kuwasili mara baada ya mapumziko ya siku chache, mara baada ya kucheza mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wachezaji wetu kama unavyoona ndo hivyo wanawasili kambini hapa, ya kuwaona wachezaji wetu wakishuka kwenye gari. Willy Somba Somba Onana, Che Malone Fondoh, Shaban Idi Chilunda ni hao ambao unaona wanawasili kambini, kila mtu akiwa na vifaa vyake tayari amebeba. Chuma hiyo inawasili, chuma hiyo inaingia. Huyo ni mchezaji wetu mwingine, na ili uweze kumjua mchezaji ambaye yuko humo mpaka ambapo atapaki gari yake na mwenyewe akiwa anashuka ndio utamuona timu ilivyo. Naye amefika hapa kambini kwa wakati. Huyo anawasili taratibu akiwa na vifaa vyake.
Tulikuwa tumepewa program na kocha, kwa tulikuwa tunazifanyia kazi tulivyokuwa tuko nyumbani.
Ndio. Uko nyumbani.
Sahihi.
Vipi, umeifanyia kazi vizuri?
Kabisa 100%.
Kama mimi nimejiandaa vizuri, programu nimeitumia kwa 100%, nimefanya kama vile mwalimu alivyotaka, kwa maana nipo vizuri.
Yeah, I feel good. I'm good.
Yes.
I feel very, very happy to start training again for the next opening is coming.
Yeah. Yeah.
It's very important.
Kwa jina mimi naitwa Juma Isa Hamisi. Ni mshabiki wa timu ya Simba Sport Club.
Shabiki wa Simba Sports, tuangalie katika msimu huu hapa mmeuanza, labda unaizungumziaje timu yako mpaka sasa hivi?
Huu msimu tumeanza vizuri. Ni mapema kuizungumzia timu inafanya nini, lakini kwa muonekano jinsi tulivyoiona timu yangu ya Simba, nafikiri tuko vizuri. Tunakoelekea huko mbele tunaendelea kuimarika vizuri zaidi.
Tuzungumzie usajili ambao umeufanya mpaka sasa hivi Simba Sports, labda ni mchezaji gani ambaye anakupa kiburi labda tuseme, au ule ubora ambao unasema Simba msimu huu utakuwa nao?
Wachezaji tumesajili wengi wazuri. Nikisema kuanza kuangalia, kuna mchezaji anaitwa Ngoma, Fabrice Ngoma pale katikati, tuna mchezaji anaitwa Esomba Onana, tuna mchezaji anaitwa Che Malone beki. Kwa usajili ambaye tumewaongeza kwa sababu tulikuwa nao, kuna mtu tumemrudisha nyumbani, mtoto wa nyumbani Miquissone. Na imani kubwa kabisa timu ya Simba mwaka huu tunaenda kufanya makubwa zaidi, tutafika kule tunakopataka, tunakoishiaga mwaka huu tunavuka.
Mechi ya kwanza Mwananchi ameweza kuwafunga na mpaka sasa hivi wamekuwa wakipata magoli mengi sana. Nyinyi kwanza hiyo haiwatii hofu Young Africans ubora wao mpaka sasa hivi?
Yanga siwezi nikawazungumzia kwamba wanitishe kwa sababu walinifunga. Kwanza nimechukua ngao ya jamii huko Tanga tukiwa nao juzi. Ukizungumzia ile mechi iliyopita, huo ni kwa msimu uliopita walitufunga ndio, lakini na sisi huo huo msimu tuliwafunga. Kwa hiyo Yanga kwa mwaka huu kidogo naona performance yao iko vizuri. Mimi nafikiri ligi ya mabingwa tuko wote, tutaona nani ataenda na nani ataishia njiani.
Na labda tuangalie sasa hivi mnacheza pia mashindano ya Super Cup. Labda wewe kama shabiki unaiona katika haya mashindano Simba inaweza kufanya kitu?
Mimi nashukuru sana kwa sababu Tanzania wameiona Simba ndo timu ambayo inafaa na timu kubwa. Na imani kabisa tutapoenda kushiriki yale mashindano timu 8 bora Afrika, na sisi wenyewe Simba tukiwemo, inaenda kutuongezea kitu cha kujiamini zaidi, kwa sababu hiyo tunaenda kushindana na timu 8. Kuna vilabu vingi sana Afrika, lakini vilabu 8 ndio vimechaguliwa. Kwa hiyo tukienda kukutana na hizo timu tukirudi huku klabu bingwa, na naamini tutatoka na uzoefu mkubwa zaidi kwenye haya mashindano.
Labda kikosi cha Simba kina wachezaji wengi, lakini ni mchezaji gani ambaye wewe unamkubali na labda ukikutana naye utamwambia nini?
Kwa mfano mimi pale wachezaji wa Simba ni wengi, ila kuna mchezaji Chama, kuna Miquissone. Mimi naamini kabisa hawa wachezaji ni wachezaji wakubwa, wakikaa wakitulia Simba yetu itakaa imara. Miquissone nafikiri tu kwa sababu ndo amerudi na amekutana kikosi kipya, kwa atakaa vizuri. Kikosi cha Simba cha mwaka huu kitakuwa ni tishio hatari sana barani Afrika.
Labda kati ya Miquissone na Chama ukikutana naye utamwambia kitu gani?
Miquissone na Chama, mimi kwa sababu wale ni wachezaji wakubwa, mimi nikutana nao kama shabiki, mimi nawaambia tu watupambanie, mashabiki zao tuko nyuma, tunawategemea, tunawaamini sana. Kwa hiyo watuendelee kutupa burudani zile mashabiki ambao tunazitaka.
Labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga mimi naendelea kuomba tu endelee kuisupport timu yao inapocheza, ili kusudi sisi sote ni taifa moja. Yanga ikifanya vizuri, Tanzania imefanya vizuri. Simba ikifanya vizuri, Tanzania imefanya vizuri.
Na labda wa Simba pia unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba wenzangu mimi nawashauri na nawaambia kwamba jamani, Simba hii ya kwetu mwaka huu tumesajili wachezaji wengi wa kutosha, tuwe na imani nao na timu, tusianze kusema timu inafunga magoli mawili, timu inaruhusu magoli. Hapana, bado tupo kwenye muunganiko wa kuiunganisha timu ikae vizuri. Kuna wachezaji wengi wapya, kwa hiyo tuwe na imani na timu. Naamini kocha Robertinho yuko vizuri, atatufikisha mbali tunapotaka kufika mwaka huu.